Na msee mwenye amesema tuna hold.
So when I met him, unajua pia mi nilikuwa kwa journey ya celibacy.
Okay.
So I think it was a good thing for me because I was already practicing it.
Okay.
Past kando, so I was trying to take a different path in life.
Yeah. All right.
And when I met him, I think that was it.
Yeah. Okay.
You're practicing it, I'm practicing it.
Ulikuwa
We're good to go.
okay. All right.
Yeah.
Ulikuwa umetake how long kwa hiyo journey?
Let's say from December.
Okay.
Yeah.
Last year.
Yes.
Mpaka sai 000.
Zero.
Bila bilash.
Hakuna.
Yesu wangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abraham.
Nikwambia.
So are you promising on this show that it's going to be the same until siku pingu za maisha zitafungwa?
All I'm promising is you need to marry me quick so that
Yeah. Huyu mwanaume anasema yeye ni virgin au ni bikira. Tangu azaliwe ako 27 years hajawahi lala na mwanaume. Alhamdulillah kama ni ukweli, mashallah kama ni ukweli. Ananikumbusha mimi pia nilikaa 25 years ndio nikaoa, kama sijalala maisha yangu yote, wala sijawahi enda mpango wa kando wala onja onja. Lakini kitu naambia Blanda, ndugu yangu, ukioa ukimeet sasa una date huyu mwanamke, huyu mwanamke anasema yeye alishafanya hii tabia, anajua utamu ya mboro, wewe hujui utamu ya kuma. Huyu mwanamke alishafanya hizi vitu, anajua utamu ya mboro. Anasema yeye sasa ako na mwaka moja, sijui mwezi ngapi, Disemba mpaka sasa hii ana hold up, anajipractice isiguzwe. Sasa yeye ameulizwa swali, anasema afanye mari, aoe yeye haraka haraka kwa sababu hawezi hold bila una hold. Unajua wewe unaweza kata maisha yako kwa sababu gani? Hujawahi onja, hujui utamu yake, hujui ubaya yake, hujui uzuri yake. Unaweza kaa mwaka nyingi. Wewe bado Mwenyezi Mungu anakuletea sweet dream ndio inakucontrol. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni creator mkubwa sana. Wale ambao hawajawahi fanya sex, Mwenyezi Mungu analetanga sweet dream ndio na balance mono zao, ndio na balance sex za mono. Lakini mtu anaweza fanya hii kitu au anafanya, hananga sweet dream sana, hana sweet dream kwa sababu akitaka anaendea. Unalipata huyu dem, na si mdomo yangu, huyu dem atakaa na wewe, hatavumilia. Kwa sababu gani? Alisaonja akajua utamu na akajua ubaya. So wewe ukikaa na yeye sana, utapata atakucheat au utapata amekuacha. Njia ni mbili hizo tu, akucheat au akuache.
Young man, young man,
Yes. Yes.
you need to marry Kemunto very fast.
yes.
Isikae sana pia, isikae sana pia.
Eh,
Unapanga harusi lini?
Lakini kuvumilia lazima tuvumilie kidogo.
mvumilie kufanya nini?
Ula mbivu.
Eh,
Smart
Ula mbivu.
sawa.
woman.
Yes.
Lakini Kemunto is saying, let's now do it fast. How fast do you want it to happen?
At least 6 months. Yeah.
6 months.
So unaona, hii ndio kitu nilisema, huyu mwanamke hawezi hold hata kalia, kwa sababu anataka after 6 months aolewe ndiye aanze kukula hiyo kitu. Na huyu jamaa yeye anasema atangoja, hako haraka, hatangoja. Demu amesema 6 months. Wacha tusikie mpango ya mwanaume. Mwanaume hana mpango kwa sababu yeye ni bikira.
Okay.
We're talking about next year around March pale.
Okay.
Umesikia hiyo habari?
Tuko hapo, tuko hapo.
Mm-hmm.
Yani, what's your plan?
In terms of life wise,
No, marriage. Sasa tunaongelea kuoa Kemunto haraka haraka. Do you have a plan next year? Ama this year?
Sikukuwa na plans, but now that amesema, I think plus I think marriage is more of a decision that two people sit down and decide.
Yeah.
And I'm so happy she's expressing herself because kuna vitu zingine it needs a third party, it needs
Yeah.
Yeah.
a third person to awake them for you to know.
Yeah. Yeah.
So si tuko kwa hiyo process ya kujuana and inshallah we are leaving everything to God, inshallah.
Yeah. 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 Ushaenda nyumbani kwa kina Kemunto?
Bado, but I'm
So unaona, dem yeye ako na haraka, chali hana haraka, hata hana mpango wa marriage. Dem ako na mpango wa marriage mpaka ameshaweka bila anataka.
Chali hana mpango wa marriage, hata hajaweka date pale yote. Hawa watu wa tishu pale wananisitua nayo, hii muda yote imekaa, wazazi wajui. Hawa watu wa tisu muda umekaa yote, wazazi wajui. Hawa watu wa tisu wako na shida sana. Hebu
Really looking forward.
Lakini ushaongea na maparo?
Nimeongea nao, nimeongea na the closest people wenye wako nao karibu na but not parents really.
Yeah. Yeah.
Wasee wake wa karibu ndo nimeongea nao.
All right.
Yes.
Lakini parents have no idea. Kemunto ushawaambia home?
hao wazee wako wa karibu na nyanya kina nani? Marafiki. Marafiki, si wazazi, marafiki ndio ameongea nao, ndio anajua ana date huyo. Parents hajui. Hao watu wa tisu wanapenda kile tabia sana. Hao watu wa tisu wanapenda kukaa na wanawake bila wazazi kujua. Hawa kuna tisu wanapenda kukaa na wanaume bila wazazi kujua. Hii ndio naitanga zina, hii ndio naitanga malaya, hii ndio naita kama uchafu hii. Wacha tusikie demu.
I have my mom, my dad is late.
Yeah.
Okay, pole.
So she's aware.
Okay. You told her.
Yeah, she knows I'm seeing kuna msichana wangu she's seeing someone somewhere, but haja meet in person.
Uliwaambia lakini I'm seeing this guy.
Actually, yeye ndiye alinitumia video za TikTok. Aliamkia akanipata online. So akanitumia akaniambia huyu ni nani? So I had to like remind her that this is the person you talked to. Nilikwambia about before. It's him.
Unaona? Mama yake ako na mama, baba alisha aga dunia. Ako na mama. Mama anajua ana date na mama hajaona ana date nani, ana date mtu aina gani, mtu anatoka wapi. Hii ndio watu wa tisu wanafanya blunder. Wazazi wao ndio napea wanapata sex before marriage. Wazazi wao ndio napea hawa wanapata watoto nje ya ndoa. Wazazi wao. Kwa sababu gani? Wazazi wao hawataki kujua wana meet nani na kwa sababu gani wana meet hao. Hii ndio mimi naitanga watu wa tisu. Hao ndio wanasambaza ugonjwa, hao ndio wanasambaza watoto chokora, hao ndio wanasambaza sex, hao ndio wanatambaza condom, hao ndio wanatambaza PP2, hao ndio wanatambaza family planning. Kwa sababu gani? Ujinga kama hii. Mzazi hajui mtoto wake analala na nani, hajui mtoto wake ana date nani. Bullshit.